Wafanyabiashara wa mazao ambao walinunua mazao nchini Zambia kwa lengo la kuja kuyauza Tanzania wameandamana baada ya kuona wanatoa malalamiko yao kwa baadhi ya viongozi na hayasikilizwi. Na Angel TV tulifika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya wananchi ikiwemo na mfanyabiashara ambaye alifikisha malalamiko yake kwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe.
Mimi hapa nimeenda mpaka bungeni, nikaenda mpaka kwa Waziri Mkuu Bashe, akatupa siku 2 tutapata majibu yetu. Akatutuma kwa mkuu wa mkoa, tukaongea naye, akasema 2 days. Tumechoka na hizo 2 days, mara anasema sijui kuna after lunch, mara kuna kuja masikukuu, mara mapemiti. Tumechoka, madereva kule na wake zao wameachika kwenye container, wanaanza kuchajiwa storage ni miezi 3, kila siku dola 60 60. Tumechoka mheshimiwa, tunaomba mtuonee huruma, hela za benki.
Mahindi
Sababu ya mahindi
na uzuri tumepita kwenye ngazi zote, hatujafanya mambo ya
Yaani hapa hata wakisema wampigie
Mimi
Bashe anajua, wote wanajua,
hamna ambaye ajui.
Bashi
sio ishu kuwa niko
Bashe waziri wa kilimo anajua, mkuu wa wilaya
wote wanajua,
ngazi zote tumepita, mkuu wa mkoa, DC,
anajua, mkuu wa mkoa anajua, zote.
wote wanajua, wana taarifa,
mwenyekiti wa nani wa
waandishi wa habari.
Wamefariki kwa presha kwa sababu wanadaiwa mirejesho wa benki.
wanadaiwa na benki.
Tumeshaenda kuwazika tukarudi tu tofauti. Toka tulivyoingia Lusaka hatukuwahi kurudi tena nyumbani, ni miezi 6 sasa, toka mwaka jana mwezi wa 12 mpaka kufika hii leo mwezi wa 6 unaanza. Lakini pia tunaomba serikali wao wanatutetea. Viongozi wetu mko wapi? Mko wapi? Mama Samia uko wapi? Tunadaiwa pesa za benki, tumekopa benki, nyumba zinauzwa.
Madereva wanashikiwa bastola kama majambazi, yani paki gari hapo,
Wafanyabiashara wengine wameshikiwa mitutu na wanajeshi wa Zambia wakalazimishwa wauze mahindi kwa bei ndogo, watu wameingia hasara.
na wanajeshi wa Zambia kama vile tumeiba mahindi.
Serikali tunaomba chonde chonde.
Tunashukuru, asanteni kwa kutusikiliza. Jamani, shida tunayoipata sisi ni kubwa sana.
Nimesema niko na rekodi, nisubiri kidogo, niko na rekodi, niko customer.
Toka mwezi wa 12 tuko Lusaka, Zambia. Tumekaa kule, gharama za kule ni kubwa. Kwa siku hela tunayotumia Lusaka Zambia ni kubwa. Tumekaa zaidi ya miezi 4 tuko Lusaka. Tunaomba serikali yetu itusaidie. Tumepita kwa kila ngazi, kila ngazi tumepita, lakini imeshindikana. Tunaomba serikali yetu itusikie. Tunaomba, ndoa zetu tumeachana na wake zetu sababu ya mahindi haya. Mahindi haya hatukuiba. Tulinunua serikalini na risiti zote tunazo. Kwa nini watukatalie kutupa mahindi? Mahindi mengine yashatoka, yaliruhusiwa kutoka Lusaka, yamefika hapa ng'ambo, wameyakamata, hawataki kuyaachia. Wengine mpaka saizi hatujapewa loading order, hatujapewa mahindi toka mwezi wa 12 mpaka sasa hatujapewa mahindi. Na waliopewa wengine gari zao zimekamatwa, ziko hapa. Tunaomba serikali yetu itusaidie kwa kweli. Please, please, please. HH tipempa, tipempa HH utitandize. Talema, talema. Tinagula milisi mdrama zatu, tinalipira. Tipempa HH utitandize. Tifuna milisi yatu.